Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yes, of course, mimi karibu jina langu na Ricardo Mori na sote namna ambavyo wameona mashindano ya Champions League na shirikisho barani Afrika, si Constantine pale nchini Nigeria, lakini wananchi Young Africans nao wakipoteza mbele ya MS Alger kwenye ardhi ya Algeria. Tuko naye hapa, nafasi yetu ni ipi? Yanga akiwa anaburuza mkia, Simba nafasi ya pili kwenye kundi lake akiwa amefungana alama na Bravo ya kule nchini Angola. Ricardo, tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Tuanze na Yanga. Champions League ndio kombe kubwa, tuwape heshima yao.
Shirikisho kombe dogo. Mimi ni sawa kitu kimoja. Sisi katika taifa letu hatujafikia hatua ya kuwadharau ya makombe mawili. Yaani shiriki sisi kwetu yote bado ni makombe makubwa. Kwa sababu kulidharau kombe huwa na uwezo wa kulichukua. Nani anaweza kuchukua shirikisho? Au nani kachukua shirikisho? Kwa nini ulidharau? Yaani ni sawa na West Ham alichukua Conference League mwaka wa juzi, walisherehekea kwa sababu hakuwahi kuchukua mashindano ya Ulaya yote. Ndio first time wapata Conference League. Kwa nini ukaidharau? Roma walikaa miaka 50 na kitu wakachukua Conference League chini ya Jose Mourinho. Mpaka katika CV yake Mourinho anahitaja, anaona mafanikio makubwa ni Roma kuipa Conference League. Ushafahamu vizuri? Sasa unapodharau mashindano ukaita madogo au makubwa, maana yake tuoneshe kwa vitendo kwamba ni mashindano madogo haya mashindano makubwa. Mpaka sasa hivi hamna klabu iliyotuonesha. Yanga atajisifia kama kucheza finali, lakini sio kuchukua. Bado hujatuonesha kama ni mashindano madogo. Chukua ndio tuoneshe. Kwa hiyo kauli yako nimeitangua kidogo. Usiseme si okay, ya kuzuri. Kwa hiyo tushaona katika mpira timu nyingi ambazo ni zenye quality na zisizokuwa na quality zimepitia wakati mgumu na zimeweza kupata matokeo mazuri. Lakini asilimia kubwa sana timu isiyokuwa na quality huwa inaanzaga vyema zaidi ndio ili iweze kufika mbali. Lakini timu isiyokuwa na quality ikianza kwa wakati mgumu huwa ndio inakuwa ni mwisho wake ni kwa hivyo. Lakini timu yenye quality inaweza ikaanza kwa wakati mgumu na ikamaliza vizuri. Kwa ukiangalia Yanga timu wanayo, sio kama wana timu wanayo, isipokuwa tu hapa kati hawapo kwenye fomu yao. Yaani hawaperform vizuri. Na unaposema ku perform inajumuisha si tu mwalimu peke yake, mpaka na wachezaji wawe kwenye viwango sawa, nakuja sawa, wawe kwenye viwango 100%. Kwa sababu Yanga ukiangalia bado unaona wachezaji wake bado hawapo kwenye performance ile bora kama misimu mitatu. Kwa mchezaji mmoja kwa mmoja upo mkubwa. Na hata haya ambayo tunazungumzia walishayafanya msimu uliopita. Walifungwa mchezo wa kwanza, wakaja wakasare nyumbani hapa, si ndio? Wakaenda wakasare mchezo wa pili, mpaka anamaliza kundi alikuwa na pointi 2, si ndio? Lakini mpaka anamaliza sasa raundi ya pili akavuna alama 6 katika michezo mitatu. Kwa hiyo bado ana advantage kwa sababu waliomfunga pia ana nafasi ya kurudiana nao, na kuna mtu ambaye yupo Mazembe hajacheza naye, ana nafasi ya kucheza naye mechi 2 yani papo kwa hapo. Maana yake sasa ni hesabu zake, na sio tu hesabu za kupiga za mikono ya mitatu kuna mbili, ni hesabu za kujitoa kwa 100%. Mchezo wa kwanza ambao muhimu wa kujitoa ni mchezo ambao utakaocheza Kongo. Yaani ule hatakiwi kupoteza vyovyote vile. Pale Yanga anataka apate alama. Unajua ukipata alama maana yake unakuwa unatafuta alama 9 ambazo 6 nyumbani, 3 ugenini. Ushafahamu vizuri? Na ukiangalia kundi lao anaongoza na 6, anafuata na 4. Huyu mwenye 6 na 4 wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Na ukiangalia jinsi walivyo Al Hilal na MC Alger, naona kabisa hapa kuna pacha pacha ama kuna mmoja apigwe zote. Ushafahamu vizuri? Kwa mfano Al Hilal akimpiga zote yule MC Alger ana 12. Kwa MC Alger anabaki na ngapi? Anabaki na 4 zake. Katika michezo mingapi? Katika michezo naniliu Michezo miwili miwili, si ndio?
Anabaki na michezo miwili.
Mmoja kwake na Mazembe, mmoja kwako wewe mwenyewe na Yanga. Ushafahamu vizuri? Kwa maana yake wewe ukivuna alama moja inakupa advantage ya kuvuna alama 4. Si ndio? Kwako tena akuja Mazembe ni alama 4. Kwa yule akipata matokeo mabaya, aidha sare ama kapoteza yote, maana anabaki na 4 zake. Na wewe unashoka na 4 na 4, kwa mpo wapi sasa hapo? Sasa tegemea wakati huo ni mchezo unafuata utadondokea wapi? Unaweza ukadondokea kwako tena Benjamin Mkapa na huyo huyo ambaye unafanya naye alama. Maana ukimtwanga sasa hapo unakuwa una saba zako. Mchezo wa mwisho unaamua, si ndio? Unaamua kama wewe kwenda kwa Al Hilal, yeye kucheza na Mazembe. Kwa hiyo wewe ni sare tu.
Au unaweza kukutana na aggregate kama ilivyokutana naye.
Kama mwanzo. Kwa hiyo maana yake Yanga anatakiwa asipoteze alama 4 ama 6 hizi zizo katika hizi mchezo wake wa mwisho wa kundi. Asipoteze alama 1 ama alama 3. Anatakiwa avune hapo. Akipoteza alama maana anampa wakati mgumu. Nampa wakati kutafuta pointi 9 sasa. Shamba nzuri. Sasa kati unategemea na wenzio watakuwa wamekuvuka alama ngapi wamekupita. Lakini akipata alama 1 maana tunahesabia kwamba ana uhakika kuvuna alama 7. Sababu 6 nyumbani, moja kachukua ugenini. Akipata 3 tunasema anavuna alama 9. Kwa hiyo kama karudishia ile tatu yake nyumbani iliyofungwa na Al Hilal. Na huwezi jua Al Hilal utamkuta katika wakati gani. Unaweza kumkuta Al Hilal katika hisani ambayo kashavuka. Na Al Hilal kashavuka, kashakuwa sangine wa kwanza, kavuka. Na Al Hilal ukiangalia hapa kimazingira tu, hapa ni nyumbani. Yaani kimazingira yake tu kashakaa sana hapa, kashalelewa sana. Yaani kimazingira tu. Kwa hiyo yani anazungumzika mazungumzo vizuri tu kitaalamu. Lakini sasa wewe unamsaidiaje Al Hilal akusaidie? Ushafahamu mzuri? Kwa ndio hizo kusanya.
Kusanya.
Sasa kwa Yanga mchezo muhimu hasa kuliko mchezo wote dhidi ya TP Mazembe. Sasa kwa bahati mbaya na Mazembe, mchezo muhimu wa Mazembe dhidi ya Yanga. Unaona tofauti hapo? Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, yani inatakiwa ni wafahamu wachezaji, mashabiki wa Yanga. Mechi ya Kongo si mechi nyepesi. Kwanza advantage kwa Yanga itakuwa tension kwa Mazembe. Sababu itataka iwe siwe lazima wapate alama 3. Kwa sababu wao wana alama 1 juu ya Mazembe, kwa wapate alama 3 ambazo watajihakikishia alama 7 za nyumbani, si ndio? Iko hivyo, si ndio? Lakini kwa hiyo pressure itakayokuwa nayo kwamba kuhakikisha kwamba na Yanga hawataweza kupoteza. Na ukiangalia wana mara mwisho kukutana na Yanga nje ndani. Kwa hiyo pressure ya kwanza hiyo. Kwa kukutana na timu ambayo wanataka kuvuna alama wao kwa pressure. Kwa hiyo Yanga hahitaji kuwa na pressure. Bali kinachotakikana wao ni kujitoa 100% kuhakikisha kwamba wanavuna alama yoyote katika hizi 3 ama 1. Wasiondoke bila alama. Shamba mzuri, yaani wasifanye mistake kama waliofanya juzi dhidi ya MC Alger. Kwa sababu tayari mpaka half time ushabaki dakika alama 1, kuna kufanya mistake. Foul za kizembe zinatokea, anafungwa goli kwenye kuwataki kurudisha, pia kama ya pili shughuli imeisha. Wanatakiwa sasa huku yakini ongezeke kwenye kila sehemu, kwenye kuzuia na hakika, sababu mara nyingi ya black ya watu weusi hawana akili kama za Arabu. Na moja kitu ambacho nimechogundua kwa nini mpira unakuwa mgumu sana Afrika, sio kama timu zitengeneze nafasi, bali hatuna watumbukizaji. Timu zote ukiangalia, hata juzi ukiangalia mechi ya Simba, jamaa wale nafasi, mechi ya Yanga nafasi hazitumii vizuri. Hata ukiangalia wenyewe kwenye Al Hilal na nani na Mazembe nafasi hajui kuzitumika. Kwa hiyo ukiweza kuwa solid kidogo vizuri tu, mbona unapata alama vizuri tu. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho nitaka kusema kwa Yanga, jitihada na bidii kuhakikisha kwamba katika michezo huu mmoja wa mwisho wanavuna alama japo hata moja.
Kocha, umekiona kuna kwa namna jicho lako lilivyo.
Ni mapema mno.
Tumwache kwanza.
Ali mwalimu sijui kama anafika hata wiki mbili. Afiki. Afu kwa bahati mbaya, yani sio tu wiki mbili za kufika, wiki mbili za kufundisha ile proper mazoezi afiki. Unajua mwalimu ili apate nafasi atakiwa ni apate muda mrefu wa kufanya mambo yake anayotaka yeye. Mfano, mwalimu anaweza kana mfumo wake. Je, huo mfumo wake unahitaji vipi wakati huo? Pengine anahitaji watu wana energy zaidi. Sasa kipindi hiki ni sahihi watu kuwapa energy zaidi kipindi hiki?
Na
Sio sahihi, si ndio? Na moja ya falsafa ya mwalimu inasemekana kwamba yeye mpira wake anataka watu wajitoe zaidi. Juzi tunasikia watu wametimuliwa kwa wapi huko wapi huko, mpaka wamenuniana wachezaji. Bado wamenuna wachezaji.
Kwa nini? Kwa sababu unatimua wakati ambao si sahihi, wakati ambao kuna mashindano. Manake unafanya mili inaanza tena upya, wakati itakiwa mili ifanyaje, ichangamke kipindi hichi. Kwa hiyo unapoanza upya ukubali sasa kudundwa ili ukomae baadaye. Sasa ndio unakuta ushapoteza ubingwa, ndio timu imefanyaje? Imewashafahamu vizuri ehe. Kwa hiyo sasa hivi nakiona anachokifanya yeye ni anapita tu katika njia ile ile ya mwalimu. Ndio maana hata wachezaji asilimia kubwa wengi ukiangalia ambao anawapanga ni wale wale ambao katumia. Siona mabadiliko mapya bado. Bibi Azikia anaanza, huyo tunasema kaoza, Chama anaingia vile vile tu. Juzi tu labda kuna kajiufundi fulani alikitia tu cha kucheza bila striker. Ndio ufundi huo labda unaongeza kidogo. Labda tumseme katika huo ufundi kusema kwamba kwa ufundi wake juzi labda kidogo katu, lakini ilikuwa plani nzuri kwa sababu ilifaulu mpaka half bila bila. Goli ile ni faulu tu limetokea. Huwezi kusema kwamba labda ni makosa kimbinu, lakini kimbinu waliwaweza vizuri tu, waliwazuia vizuri, isipokuwa tu kwamba ilikuwa kuataki, ilikuwa kwa Yanga ilikuwa wanapata wakati, lakini ilikuwa ni mahesabu ambayo saa nyingine labda tuzuie mpaka dakika fulani, baadaye tuingie tushambulie. Na kweli alipofanya mabadiliko kumtia Dube, kumtia nani, tumeona kidogo Yanga walipeleka mashambulizi, lakini goli la pili ile ikakatisha tamaa, lakini tumeona kabisa malengo ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni mbinu tu, labda ni tumeona zile technique zake zile za aina ya upangaji timu yani unapanga vipi timu, lakini jinsi ya timu inavyocheza naona bado jinsi inavyocheza kupanga kikosi bado iko pale pale kama ilivyokuwa Gamondi tu Na iko yani ipo kile ile, kwa sababu nafikiri naye anaogopa kufanya haraka zaidi kuja na kiake, labda anataka kwamba kila siku ndo yani aingize. Kwa nafikiri bado tumpe muda, tusikise kila mwalimu anayekuja hapo hapo akaseto. Nategemea sasa unakuja nyakati gani? Kuna nyakati ukaja timu imeshapoteza, inabidi uitengeneze. Afu wakati timu imekuja haijapoteza, inabidi uendeleze. Sasa hapa Yanga haijapoteza. Yanga hapa bado wana nafasi kubwa, sababu ndo kwanza mechi mbili za makundi kwenye ligi kuna nafasi ya pili, si ndio? Ukija kuwa ana FA Cup, ana makombe kibao. Sasa ukisema ufanye mambo ambayo kama timu ambayo imepoteza, utaanza sasa upya sasa badala ya kuendeleza. Kwa hapa tunatakiwa tuendeleze tu pale ambapo mwalimu mwenzie ipo shida, ndio maana wakijaga makocha kwanza wanachukua ripoti kwanza. Ushangae una mwalimu kaja haina panga list kama Gamondi. Wewe ushtuki. Maana yake anachukua ripoti. Kwa anaangalia ripoti na ripoti anaangalia vipi? Anaangalia nani kapia sana kwenye vikosi. Anakuja kwamba kia kiangalia Diarra anaona labda inakana mwalimu alikuwa hii ndio kikosi chake. Kwa nini anaanza pale pale? Sasa wakati anakwenda huku huku ndo anaangalia nani atakayemfuata sana yeye katika unakuja sasa utoka mfano wake bwana sasa anakaa juu kabisa. Lakini mwalimu alimpanga mechi tena na nani nafikiri Ali Hilali aliingia. Kitu ambacho Gamondi kwa kifanya hicho. Kwa ndo naye ndani sasa ya uwepo wake naye anaangalia yupi sahihi, yupi sahihi yeye. Labda huyu kwa mfumo wangu atafaa, afai, huyu anafaa, huyu hivyo. Na kwenda hivyo, yes, no doubt.
Tuangalie Simba.